Nawasihi sana jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam mliomshikilia ndugu yetu Pastor Helbert pamoja na mamlaka yote iliyoko nyuma yenu, ninawasihi sana, tunaomba ndugu yetu aweze kuachiliwa hata kwa dhamana, aweze kupewa dhamana, la sivyo kesi yake ipelekwe mahakamani. Kisheria mahabusu anatakiwa kae masaa 24. Kesi hiyo imepelekwa mahakamani, lakini tunaona toka Jumanne mpaka sasa ndugu yetu bado anashikiliwa, yuko mahabusu. Hilo jambo mimi bado linaendelea kunipa maswali. Hivi kweli ni haki hiyo? Na kisheria inatakiwa kae masaa 24. Maana yake akizidisha hapo mnakuwa mmemtendea kinyume cha sheria.
Ushinde ubaya kwa wema, utakatifu mashakani.
Tunawashukuru sana jeshi la polisi kwa kutuondolea hofu na mashaka juu ya ndugu yetu Pastor Helbert alipokamatwa siku ya kwanza, siku ya Jumanne, na kwenda kusikojulikana au kupelekwa kusikojulikana. Alipokuja kukamatwa na jeshi la polisi pale, kasema na kwenda kuhojiwa. Ndugu, tulivyofuata kwa nyuma tukaangalie kama ndugu yetu atakuwa salama, kutokana na hofu na mashaka ambayo tunakuwa nayo ya utekaji, watu kupotea. Kwao tukaamua tufuate kwa nyuma, na tulipokuja kuuliza mahali ambapo mlisema kwamba ndipo anapokwenda kuhojiwa, kituo cha polisi, tulipokwenda pale na kupewa majibu kama yale ya kwamba huyo mtu hayupo wala jina lake hapa alipo, jalada la mashtaka hapa alipo, kweli tuliingiwa na hofu, ikatupelekea tuongeze nguvu ya kwanza kumtafuta ndugu yetu vituo vya polisi karibia vyote vya Dar es Salaam. Ile siku nzima kila tunapouliza walikuwa wanatuambia kwamba hayupo hapa, wala huyo mtu jina lake alipo hapa hatujui. Iliingiza hofu kweli, tulipiga kelele, tukaimba nyimbo, yuko wapi, yuko wapi? Lakini siku iliyofuata jeshi la polisi wakakiri kwamba ndugu yetu wanaye amepatikana katika kituo cha Temeke. Namshukuru Mungu sana na tunawashukuru sana jeshi la polisi, mkatuondolea hofu hiyo. Lakini hofu ambayo tena tunayo ni ya ndugu yetu, kwa nini akae muda wote huo mahabusu asifunguliwe kesi? Manake kisheria mahabusu anatakiwa kae masaa 24. Kesi hiyo imepelekwa mahakamani, lakini tunaona toka Jumanne mpaka sasa ndugu yetu bado anashikiliwa, yuko mahabusu. Hilo jambo mimi bado linaendelea kunipa maswali. Hivi kweli ni haki hiyo? Na kisheria inatakiwa kae masaa 24. Manake akizidisha hapo mnakuwa mmemtendea kinyume cha sheria, mnakuwa mnamuumiza mtu, mmemfanyia kitu ambacho sio, na dhamana mmekataa. Kama kesi yake inaruhusu dhamana, dhamana mmekataa, tusimwekee dhamana, kwa sababu mahabusu inatakiwa kae masaa 24. Yakipita hayo kuna uwezekano wa kupewa dhamana au kesi yake kupelekwa mahakamani. Lakini ndio swali ambalo tunajiuliza, kwa nini mmemkalisha ndugu yetu mpaka sasa toka Jumanne na leo ni Jumatatu? Mmemkalisha hizo siku zote, tunashindwa kuelewa sheria kweli inafuatwa au tunapigwa changa la macho. Katika Biblia tukisoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 na ule mstari wa 31, maandiko matakatifu yanasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Na kama mnataka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Sasa hicho kitendo hicho ambacho mmemkalisha ndugu yetu Helbert mahabusu siku zote hizo, wakati sheria inasema ni masaa 24. Hivi nyie mngekuwa ni wewe, yaani unajua unapotenda jambo unaangalia kwamba ili jambo ninalomtendea huyu ndugu yangu, ningekuwa ndo mimi natendewa, ningejisikieje? Ningekuwa katika hali gani? Yaani ningekuwa mimi ndo natendewa hivyo. Na sheria ukiwa unaijua kabisa kwamba mimi nikipelekwa mahabusu natakiwa nikae masaa 24. Yakizidi hapo Sheria inaniruhusu ni nani nilalamike? Kwa nini nimekalishwa masaa yote haya? Kisheria ni masaa 24, prosesi zote zinakuwa zimefanyika, kama ni kuhojiana, kupeleleza, na kesi tayari imeshatengenezwa, inatakiwa ipelekwe mahakamani. Mimi nitoe tu rai kwa jeshi la polisi na mamlaka zote ambazo mnamshikilia ndugu yetu Helbert, Pastor Helbert, ninaomba muweze kumwachia. Kama ni dhamana, basi toeni mlango wa dhamana. Basi hawa anatokea nyumbani kuja kuripoti hapo, kwa sababu ndugu yetu sio kibaka, sio jambazi, sio mwizi ndugu yetu, wala ndugu yetu hawezi kutoroka hata kama mkimpa dhamana. Huyo ni mchungaji, aliyokuwa anayafanya anaelewa, alikuwa anatetea watu, alikuwa anapinga uovu, alikuwa anapinga ubaya. Kwa hamna kosa lolote ambalo mnaweza mkasema tuna wasiwasi hatuwezi kumwachia. Hamna kosa la jinai lile ambalo linaonesha kwamba halina dhamana. Hapana. Ninawasihi jeshi la polisi na mamlaka zote ambazo mmemshikilia ndugu yetu mpaka saizi, toka Jumanne mpaka saizi Jumatatu, wiki inaenda kuisha, wiki inaisha kesho, siku 7, manake zinaenda siku 7, leo ni siku ya 6, ndugu yetu bado yuko mahabusu. Hilo jambo sio zuri. Biblia na vitabu vya dini vinatusii na vinatushauri na vinatusisitiza kwamba lile ambalo wewe upendi kutendewa usimtendee mwingine, na lile ambalo wewe unapenda kutendewa mtendee mwingine. Usimuone mwingine ni kama nguruwe, ni kama kunguni, ni kama mende, ila wewe ndo mtu. Hapana, hivi vitu huwa vinageuka. Hakuna ubaya wowote ambao utautekeleza kwa mtu mwingine ambao hautakurudi. Ujue umeweka hazina ya baadaye, ya kesho. Kesho akija kukukuta na wewe ukianza kutendewa hivyo, usilalamike. Usilalamike, ujue kwamba unapokea malipo ya yale uliyokuwa ukiyatenda, unapokea mshahara na ujira wako. Kwa hiyo mimi ninaomba jeshi la polisi, tafadhali ndugu yetu kama inawezekana apewe dhamana, sababu tunaona anazungushwa dhamana, anazungushwa tu, yani hatujajua kusudi lenu ni nini. Yani kusudi la kumshikilia siku zote hizo ni nini mpaka mnaamua mnavunja sheria? Ikiwa nyie mamlaka ambao ndo tumewapa msimamie hiyo sheria, ikiwa mnavunja sheria, je, watu hawa raia wenyewe watafika wapi? Ikiwa nyie ambao ndo tumewaamini kwamba mnaweza mkaisimamia sheria kwa weledi kama ilivyotakiwa, mnaivunja hiyo sheria inayosema kwamba mahabusu inatakiwa kae masaa 24. Yakizidi hapo kesi yake ipelekwe mahakamani au apewe dhamana. Sasa nyie mnaivunja sheria, sisi wananchi tutafanyeje? Na inakuwa sio vizuri. Nyie mkivunja sheria hakuna hatua yoyote mnayochukuliwa, ila sisi tukivunja sheria ndo hatua inachukuliwa sana. Hapo sheria inakuwa haisimamiwi kwa haki, hapo unakuwa ni uonevu, unakuwa unatendeka hapo. Kwa hiyo tunaomba mamlaka, kama kweli hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, awe rais, awe makamu wa rais, awe waziri mkuu, wawe mawaziri, wawe wabunge na viongozi wengine wowote, sheria inasema hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama kweli hakuna mtu aliye juu ya sheria, basi tunaomba msivunje sheria, msivunje sheria hiyo, sheria ya mahabusu. Haki ya mahabusu inatakiwa kae masaa 24, kesi yake imepelekwa mahakamani au ameshapata dhamana. Hiyo haki fuatwe. Nyie mkivunja hakuna hatua yoyote mnayochukuliwa, ila sisi tukivunja hiyo sheria ndio tunachukuliwa hatua kali. Hiyo sio haki, huo unakuwa ni uonevu kwa wananchi. Tukipiga kelele, tukilalamika hapo, msianze kuumia mioyo, msianze kusaga meno. Kitendo cha nyie kuanza kusaga meno tunapolalamika na kuanza kukosoa vitu kama hivyo, maana yake nyie mnajipambanua kwamba mpo juu ya sheria. Maanake hiyo sheria hiyo nyie ndio mnaoiongoza, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ninawasihi sana jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam mliomshikilia ndugu yetu Pastor Helbert, Pamoja na mamlaka yote iliyoko nyuma yenu, ninawasihi sana, tunaomba ndugu yetu aweze kuachiliwa hata kwa dhamana, aweze kupewa dhamana, la sivyo kesi yake ipelekwe mahakamani. Najua mtakuwa na visingizio vya kwamba hatukumwachilia kwa sababu tulikuwa tunaelekea sikukuu. Hapana, zilikuwepo siku kama mbili pale, mbili tatu, toka Jumanne, Jumatano na Alhamisi kabla ya sikukuu. Kabla ya sikukuu hizo siku tatu hizo ni masaa mangapi? Masaa mangapi hayo? Ni siku tatu, masaa 24, 24 mara tatu inakuja kama 72, masaa 72. Mmevuka kabisa, mmevunja sheria, mmevunja sheria. Tunawaomba mamlaka msikie hili. Amen.